Karibu mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Train. Mpenja TV tunazungumza michezo. Leo tunazungumza michezo tukiwa Morogoro, Tanzania, kilomita kadhaa kutokea jiji la Dar es Salaam lile. Hapa tutakwenda kushuhudia vita ya wanaume 22 katika uwanja ule wa Manungu pale Turiani, mbungi ya kukata na shoka kweli kweli kwa ajili ya kugombea alama tatu. Nani atakwenda kuibuka mbabe wa hizo alama tatu? Nani ataenda kuangukia pua katika hizo alama tatu? Nikukaribisha kuitazama Mpenja TV na haya ni mazoezi ya klabu ya Young Africans wakiendelea kujinoa kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kwenda kuvaana na Mtibwa Sugar hapo kesho katika uwanja ule wa Manungu, ikiwa ni mechi ya mwisho kabisa wa mwaka 2022. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai, Uturuki pamoja na Marekani. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unakuwa umefika, lakini pia bila kusahau K4S Security wananifanya mimi nakuwa salama masaa 24. Yaani usinione nimesimama tu hapa, mimi na ulinzi bana wa K4S Security, japo hauonekani lakini usijaribu kunigusa. Mnazo pia habari njema za Johnson Trader, wanauza vifaa bora kweli kweli vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Karibu tutazame mazoezi ya klabu ya Young Africans kabla ya kuvaana na Mtibwa Sugar. Kikosi kimekamilika, kilianza safari zake kutoka Dar es Salaam kufika Morogoro siku ile ya jana, kafika hapa jioni na leo anafanya maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Anashuhudiwa pia hapa kocha Mohamed Nasruddin Nabi, lakini pia top scorer kwa upande wa wananchi Fiston Kalala Mayele, na yeye ni moja ya wachezaji ambao wanakiunda hiki kikosi cha Young Africans. MVP kwa msimu uliopita Yannick Litombo Bangala, na yeye ni moja ya wachezaji wanaunda kikosi hiki cha Young Africans ambacho kitakwenda kumenyana vilivyo na Mtibwa Sugar. Anaonekana pia Stephane Aziz Ki, mmoja ya wachezaji ambao pia watakwenda kuunda kikosi hiki cha Young Africans kwenda kucheza na Mtibwa Sugar. Kama ambavyo wanashuhudia, anaonekana pia Kibwana Shomari, Job Tuisila Kisinda, Farid Musa, nyota ambaye aliwapelekea furaha wananchi. Anaonekana pia Jezi Ducapel Moloko, Dickson Ambundo, David Bryson. Anaonekana pia Clement Mzize, mmoja ya nyota ambao wanakadiriwa kuja kufanya makubwa kweli kweli katika klabu ya Young Africans. Anaonekana pia Ibra Bacca, mmoja ya mabeki ambao wanaziweza zile tackling. Gaeli Wigilima naye anaonekana akipasha na Stephane Aziz Ki. Tazama Stephane Aziz Ki. Mijadala ni mingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuhusiana na viungo vipi vipi, lakini mwamba ule pale Stephane Aziz Ki bado yupo akiendelea kujinoa na klabu hii ya Young Africans. Kwa ukaribu zaidi anaonekana pia Fiston Kalala Mayele. Wanasema kwamba adui wa nyavu, rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, unaweza kumuita hivyo, akiwa na jumla ya magoli 14 mpaka kufikia hivi sasa. Young Africans ikiwa amecheza jumla ya mechi 18. Young Africans ndio ambayo inaongoza ligi ikiwa na jumla ya alama zake 47, tofauti ya alama 6 mbele ya Simba Sports Club mwenye alama 41, lakini pia Azam FC mwenye alama 37, tofauti ya alama 10. Endelea kufuatilia matangazo haya, lakini nikwambie habari za Achimwene Safari. Wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku, unaweza ukasema ni ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo anafanya safari zake. Lakini pia habari njema kutoka kwa Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule kwa Idrisa, bila kusahau Merere Sportswear. Merere Sportswear wanapatikana pale Kariakoo mkabala na jengo la TTCL, wanauza vifaa vya michezo. Ni bora kweli kweli katika swala la michezo. Nami nikukaribisha sasa moja kwa moja uendelee kufurahia mazoezi haya ya Young Africans kwa jina maarufu la Wananchi. Na mwanamichezo, ni kukumbushe hii ni raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, kwa maana kwamba duru la kwanza lile la mechi 15 tayari lilikwisha timia. Hili ni duru la pili ambapo mpaka kufikia hivi sasa tunakwenda kushuhudia mechi ya 4 ya NBC Premier League kwa duru hili la pili, na Young Africans ikifanikiwa kuondoka Na ushindi katika hiyo michezo yote ambayo wamekwisha kuicheza. Je, ana nafasi ya kuondoka na alama zote mbele ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar ambayo imeondoka kifua chini ama macho chini katika mchezo ule dhidi ya Ihefu wakiambulia kipigo cha magoli 3-1. Na hiki ni kikosi cha Young Africans, tazama kikiendelea kujifua kwa umakini kweli kweli kuelekea kuvaana na Mtibwa Sugar hapo kesho. Unaweza pia kuweka komenti yako ya utabiri, nani unamtabiria matokeo kati ya Young Africans na Mtibwa Sugar? Tutakuja kusoma kwa wakati mwingine. Wanaonekana hapo wachezaji wa Young Africans, Clement Mzize, ni timu ambayo ina utani kwa kiasi fulani. Fiston Kalala Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki wako mbele. Aziz Ki bana haachi kufunga ile kaptura yake kama ambavyo ilivyo kawaida, yani kujitofautisha na wachezaji wengine. Unaweza ukaangalia namna ambavyo bukta ile imekunjwa, Mayele pia akiwa ameambatana na wachezaji wengine. Mchezaji mwingine ambaye ana sifa ya kukunja kaptura yake kwenye mazoezi ama katika mechi ni Jezi Ducapel Moloko, na yeye unaweza kuona staili yake ile ya kukunja bukta mpaka kwenye mapaja, na leo amefanya hivyo hivyo. Kwa wachezaji wenye sifa ya kukunja bukta katika klabu ya Young Africans ni wawili, unaweza kusema Stephane Aziz Ki pamoja na Jezi Ducapel Moloko ambaye ameonekana ni kuwa nyota winga teleza kweli kweli katika mechi za hivi karibuni. Na kikubwa pia inaonekana Abdultwalib Msheri, mmoja ya wachezaji ambao walikosekana kwa majeraha katika mechi zilizopita, lakini anaonekana na yeye kuendelea kupasha pasha na wachezaji wenzie.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.